Hatimaye mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameachiliwa huru na kituo cha polisi cha Parklands hapa jijini Nairobi. Babu alitolewa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliyeitaka idara ya polisi kuzingatia uzito wa makosa kabla ya kumtia Mkenya mbaroni.
Ni hapa katika kituo cha polisi cha Parklands alikozuiliwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino tangia siku ya Ijumaa kwa kosa la kumshambulia bawabu mmoja jijini Nairobi. Hata baada ya vinara wa NASA Raila Odinga na Moses Wetangula kuzuiliwa kumwondoa Babu Owino katika kituo hiki, ilimchukua seneta wa Nairobi Johnson Sakaja muda mchache kumwondoa mbunge huyo. Sakaja alifika akiwa na imani kuwa hakuna lolote litakalomzuia kumwondoa Babu Owino.
I know also sometimes these things were just creating political fodder for no reason. Kenya mambo imetulia.
Baada ya muda mchache Sakaja alijumuika na viongozi wengine katika upinzani na hapa wakafanikiwa kumwondoa Babu Owino.
Na nataka kutoa shukrani sana kwa Senator Sakaja.
That Babu has some concerns that there might have been some collusion by the persons and the police agencies, the people who arrested him, conniving with people who have a petition in court.
Wabunge hawa walighadhabishwa jinsi serikali inavyotumia mamlaka yake kuwagandamiza viongozi hasa wanasiasa na Wakenya kwa ujumla.
The policemen were like 17 in number with 4 vehicles. They blocked me on the road. It was so bad. I'm humbly requesting the police, please. I was not selected. I was an elected member of parliament. All this.
Babu Owino alikamatwa siku ya Ijumaa katika majengo ya bunge la kitaifa kwa tuhuma za kumshambulia mlinzi katika maeneo ya kuegesha magari mnamo tarehe 11 mwezi huu.
This must not go on. We will make sure no leader in this city, in fact in this country, whether you're a NASA MCA, Jubilee MCA, MP, Jubilee, NASA senator, governor, let us stop this political kind of harassment. And I want to tell you that this is not sanctioned. From where I sit, unless it's something I don't know, it is not sanctioned by Jubilee.
Sakaja alieleza kuwa ipo haja kuweka kando tofauti za kisiasa na kuwahudumia Wakenya kwa njia ipasavyo.
I'm not scared of elections because I know leaders are chosen by God. I was chosen to lead the Embakasi East residents and I will lead them. But most importantly, Honorable Sakaja, thank you very much and God bless you. You are a true leader, irrespective of the party. He's in Jubilee, I'm in ODM, NASA. He's decided to come and secure my release. Thank you.
Hata hivyo, kukamatwa kwa Babu hakujulikani iwapo kuna uhusiano na kesi yake ya uchaguzi.
Earlier on, maybe you can. Yeah, I'll secure that. She has nothing to say. Naomba tuachie hapo.
Kwa sasa Babu Owino atafika mbele ya mahakama hapo kesho kujibu mashtaka. Kabla ya kesi ya uchaguzi ya mbunge ya Embakasi Mashariki kuamuliwa hivi karibuni, mbunge huyu anazidi kupitia masaibu kadha wa kadha. Hata hivyo, swali linalosalia ni iwapo kukamatwa kwake siku ya Ijumaa kuna uhusiano wote na kesi yake. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Naam, shukrani sana Jeff Khaemba kwa taarifa.